Ni kutokea Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo katika mtaa wa Mchikichi na Manyema hapa asubuhi ya leo moto umeweza kuunguza fremu kadhaa na chanzo cha moto huu bado hakijafahamika. Jeshi la uokoaji zimamoto hapa nchini limeendelea na uokoaji na imeweza kufanikisha kwa asilimia 100. AyoTV na millardayo.com tunaripoti hapa kuonyesha namna ambavyo fremu kadhaa zimeweza kuathirika kutokana na moto huu.
Jina naitwa Rajabu, ni machinga hapa Kariakoo. Moto ulitokea mida ya asubuhi, ilipatikana shoti ya transformer. Wenzetu ndio hivyo wamepata majanga kama hivyo, wameunguliwa na vitu, baadhi vilivyokolewa vimeokolewa. Ndio hivyo, inabidi tunawapa tu pole, hakuna jinsi. Ndio changamoto ndugu yangu.
Mimi naitwa Alfa Sanga, mfanyabiashara wa Kariakoo. Majira asubuhi alitokea moto pale duka la Kapelo, ukazuka moto kwenye duka la Kapelo, naona ni shoti ya umeme, ukahamia kwenye duka la pili la suti, ukaja ukahamia kwenye duka la tatu la nguo za watoto. Tukahangaika kuzima wazima, bahati nzuri na zima moto wakaja wakazima, ndio kama sasa hivi unavyoona iko fresh.
Okay. Ni bidhaa gani sana sana ambazo zimeweza kuungua?
Bidhaa ni za Kapelo, duka la Kapelo na duka la suti na duka la nguo za watoto. Lakini duka ambalo limeathirika sana ni duka la Kapelo.
Mimi naitwa Steven Msigwa.